Nimwagie maji machafu?
Kwani wewe msafi? Si ushukuru nimekuogesha, maana unanuka hatari.
Siwa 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 semingonade.
Aha, dada, asante kwa chakula na nakuombea kwa Mungu akubariki sana.
Usijali kaka, hata hivyo nimefurahi kuona umepata nguvu tena.
Asante tena na samahani, kumbukumbu yangu inaniambia kwamba mara ya mwisho kuna jamaa hivi nilikutana naye hivi, yeye ndio ambaye anileta hapa au kumbukumbu zangu haziko sawa?
Yes, ni mume wangu yule, na alikwenda kuchukulia dawa, ila mpaka muda huu hajarudi, na ni masaa mengi kweli yamepita, na mbaya zaidi simu zangu hata hanipokelei yani.
Au atakuwa amepata matatizo? Kwa nini tusiende kumfuatilia angalau tujue labda ana shida gani?
No, relax. Unajua hata wewe bado hujakaa sawa eh? Unahitaji muda mwingi sana wa kupumzika ili uzidi kupata nguvu.
Asante sana.
Usijali.
Siwa pole siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na siwa, odugala na bwiwa.
Siwa, mbona unalia? Una shida gani?
Hapana anko, sina shida yoyote, niko sawa.
Siwa, hivi unajua kwamba mimi ni mtu mzima eh? Yaani kwa umri wangu ni rahisi kujua mtu mwenye tatizo na asiyekuwa na tatizo, na ndio maana nakuuliza una shida gani?
Niko sawa tu anko.
Haya, sawa. Na mbona umerudia nguo zile zile wakati mimi nilikupa nguo nyingine za kuvaa? Eti Nisha amekunyang'anya nguo zake? Si nakuuliza?
Usilie siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na siwa, odugala na bwiwa. Omushinda na siwa.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Nisha, mbona Siwa amerudia nguo zile zile zilizochafuka na kuchakaa eh? Wakati nilimpa nguo zako avae. Wewe umemnyang'anya nguo zako, si ndio?
Kaka, unajua siwezi kufanya hivyo. Wewe ungemuuliza yeye mwenyewe akwambia alichokifanya.
Hata wewe pia unaweza kuniambia amefanya nini?
Kaka, Alinirudishia mwenyewe tena kwa maneno ya kashfa. Eti hawezi kuvaa nguo zangu ambazo hazina maadili. Tena anasema eti umwambie huyo kaka yako aninunulie nguo zangu na kama hataki usiku asinisogelee.
Yaani anasema mimi nisimsogelee? Eh? Kivipi sasa? Yaani mbona sielewi anamaanisha nini?
Sasa wewe hapo usichokielewa nini? Si amesema wewe mtu wake na hapo yupo kwa mpenzi wake sio kwa kusaidiwa.
Ndo amesema hivyo? Eti
Wewe mwenyewe unajua sijawahi kuwa muongo kwako wala kwa mtu yoyote. Sasa kuna haja gani ya kuuliza wakati nishakwambia uhalisia?
Asante.
Karibu sana Sirro. Kama nilivyokuambia, hapa ni nyumbani kwangu. Hii nyumba nimeinunua kama wiki kadhaa hivi zilizopita. Kwa hiyo karibu sana na ujisikie upo nyumbani kwako.
Asante sana Mariam, na nikupe hongera kwa kuweza kununua nyumba nzuri kama hii. Lakini Mariam, kuna vitu natamani kukuuliza. Kwanza kabisa natamani kujua kuhusu mtoto. Lakini pia kuna hili swala la wewe kuolewa. Wakati nahukumiwa kwenda gerezani, nilipata taarifa kwamba siku chache baada ya mimi kwenda gerezani wewe uliolewa. Naomba uniweke sawa kwenye hili.
Ni kweli niliolewa na nilifanya vile kwa sababu nilishindwa kuvumilia Sirro. Na ukizingatia kipindi kile mimi tayari nilikuwa ni mjamzito. Kwa hiyo ilivyojitokeza tu fursa, mimi nikaona niitumie. Kwa hiyo nilifanya vile tu kuepuka huo ugumu wa maisha.
Na baada ya hapo ilikuwaje?
Nilijifungua mtoto wa kike, lakini mimi na mume wangu tulitengana baada ya mtoto kufikisha miaka 2 tu. Na nilipotaka kumchukua alinizuia. Na hata sheria pia ilikataa kunipa mtoto kwa kisingizio cha kwamba mimi ni mgonjwa wa akili. Kwa hiyo mtoto alibaki kule.
Okay. Kwa sasa mtoto yuko wapi? Lakini natamani kujua pia ulimpa jina gani?
Sirro, mimi nadhani kwa leo inatosha. Tuishie tu hapo hapo. Na kwa kuwa utalala, basi naamini mengine tutaongea hata baadaye. Ila kwa sasa naomba uniruhusu niende jikoni nikuandalie chakula.
Sawa Mariam.
Amani, nyota usiku zimenipa mwanga, kimya chenye sauti kinaniita kwa mbali. Nyota usiku, moyo wangu unaruka, kila pumzi ni zawadi, kila mng'aro ni
Oh, mpaka sasa mume wangu hajarudi na simu zangu hapokei kabisa,
hakuna cha haraka.
ila sidhani kama amepatwa na tatizo, but nimekuandalia chumba kwa ajili ya kupumzika.
Hivyo ukijisikia kupumzika, kuwa huru muda wote, niambie nikupeleke.
Hapana. Kwanza asante sana. Lakini mimi sitaki kulala hapa kwa sababu msaada mlionipa unatosha sana. Hivyo naomba tu mniache niende, kwa sababu sehemu ya kulala ipo, nitalala tu sehemu nyingine huko, wala msijali. Nitakwenda tu kupumzika.
Hapana, mimi nilikuwa naomba ubaki hapa mpaka mume wangu atakaporudi, maana nahisi atachelewa sana, na kama unavyoona nyumba kubwa hii, siwezi kubaki peke yangu, naogopa kulala mwenyewe. Nilikuwa naomba umsubiri tu.
Basi kama ni hivyo ni sawa. Nionyeshe tu sasa hivi basi hiyo sehemu ya kulala nianze kupumzika kabisa. Lakini nakuomba atakapofika tu naomba uniamshe niweze kuondoka. Nisilale mpaka asubuhi.
Sawa, usijali. Twende basi nikupeleke.
La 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 la.
Kwa sasa mtoto yuko wapi? Lakini natamani kujua pia ulimpa jina gani.
Mimi nadhani kwa leo inatosha. Tuishie tu hapo hapo. Na kwa kuwa utalala, basi naamini mengine tutaongea hata baadaye.
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu. Ninaota macho yangu yamefungwa, nyota usiku zimenipa mwanga, kimya chenye sauti kinaniita kwa mbali.
Mariam,
Nyota usiku, moyo wangu
kwani una shida gani? Wewe niache nilale mwenyewe wakati unajua kabisa nimelala hapa kwa ajili yako.
Namwangalia mtoto wetu.
Upepo unashusha siri zake.
Siwa. Mariam, huyu si Siwa?
Siro, unamfahamu Siwa?
Hem, ngoje Mariam. Ina maana huyu ndio binti yetu? Mara ya kwanza nakutana na huyu binti, aliokota pochi akijua ni ya kwangu. Lakini alikuwa na muonekano wa huzuni sana. Kwa hiyo ikabidi nimuulize historia yake kwa ufupi. Kikweli story yake ilinihuzunisha sana. Sikuwa na namna nyingine, nikaamua kumchukua na kwenda naye nyumbani kwangu nitafute jinsi ya kumsaidia.
Siro.
Usilie Siwa, machozi yasianguke chini. Siwa, vumilia, dunia itakulipa mami.
Hivi Siro, ni nani yule umeniletea nyumbani kwangu?
Lakini mke wangu, ulitakiwa pale uwe mvumilivu, kwa sababu ndo kwanza nilikuwa nataka kukutambulisha pale.
Ndio nakuuliza hapa, ni nani yule?
Sawa, yule binti anaitwa Siwa. Kanisimulia matatizo yake mengi yanayomsumbua. Kwa hiyo nikaona naweza nikamleta hapa tukamsaidia. Kwa hivyo nikuombe mke wangu, naomba tumsaidie huyu binti kwa kipindi hiki ambacho anapitia.
Siro, si unajua mimi huwa sipendi mambo ya kijinga eh?
Sasa nakuomba kamtoe yule mtu wako kabla sijaenda kumtoa mimi, haraka sana.
Lakini mke wangu, kwa nini usiwe na huruma kwa watu wenye uhitaji? Mungu akishakujalia kitu, maana yake wewe unatakiwa kuwa faraja kwa wengine wenye uhitaji. Mke wangu, tukimfukuza sasa hivi anaenda wapi? Naomba angalau tumsaidie basi kwa leo tu, afu mimi kesho nitajua wapi pa kumpeleka.
Mimi ndo nishasema, utajua mwenyewe. Binti, huyu aliyekuleta hapa ni mume wangu. Sijui amekutoa wapi, amekuokota wapi, ila fanya unachoweza kufanya. Leo usilale hapa kwangu.
Samahani madamu, nahitaji msaada wako. Sina pa kuishi, naomba unisaidie.
Hivi kwani mume wangu amekutoa wapi?
Nimekutana naye njiani nikamwomba msaada.
Mama mdogo, mimi nimekuita hapa unisaidie mawazo. Siro jana ameleta mwanamke ndani. Tena inaonekana ni kabinti kadogo kweli. Sidhani kama hata kana miaka 20. Eti anasema amemuokota huko tumsaidie. Hivi kweli unaona ni sawa mama?
Sasa mwanangu Salma, huyo binti aliokotwa ni nani na kwa nini amemleta hapa nyumbani?
Inavyoonekana ni mwanamke wake. Maana ako kabinti kana macho juu juu kama madenge.
Unahisi Siro anaweza kukufanyia hivyo kweli?
Kweli sikudanganyi mama.
Siro yupo?
Ndiyo.
Hem, kamuite niongee naye.
Mdogo wangu sio, usiwe na wasiwasi na haya, kwa sababu matatizo yameumbiwa mwanadamu, yanakuja na kuondoka. Kwa hiyo naomba ujisikie amani na usiwe na hofu yoyote kuhusu mke wangu. Na mimi atazoea na ataelewa, mambo yote yatakuwa sawa. Kwa hiyo wewe relax na Mungu atakusaidia.
Mimi naogopa anko. Naomba tu niondoke.
Siwezi kukuruhusu ufanye hivyo. Yaani unataka kuondoka uende wapi sio? Wewe naomba uwe na amani, hizi changamoto zitapita tu. Tulia tu hapa uishi kama nyumbani.
Siro, ina maana ni kweli nilichokuwa nahisi? Yaani mume wangu unatoka chumbani unakuja kushikana shikana na huyu binti. Kweli umeamua kunichiti kwenye nyumba yangu?
Aunt Salma, hebu naomba ujiheshimu. Tutabadilikiana sasa hivi. Yaani msaada wangu kwa huyu binti sasa unautumia kama fimbo ya kunichapia kila wakati, si ndio?
Hapana dada.
Kaa kimya wewe binti. Yaani unanichukulia mume wangu alafu unaniletea mdomo mdomo kwenye nyumba yangu?
Nisikilize. Wewe pumzika. Usiwe na wasiwasi. Unasikia?
Mdogo, unajua sisi sio watu wabaya. Na ndio maana Mungu amekuwa akitusogezea watu wenye shida mara kwa mara, sababu anajua tuna uwezo wa kuwafuta machozi yao. Kwa hivyo haya ninayokuwa nayafanya ni sehemu ya kutafuta tu baraka kwenye familia yetu. Sasa napojitahidi kuzitafuta baraka zetu alafu mke wangu akawa haniamini, kiukweli mama mdogo, mimi najisikia vibaya sana.
Pole sana Siro. Kwani huyo binti uliwahi kumjua kabla?
Hapana, sikuwahi kumfahamu kabla. Lakini ni huruma yangu tu nikaona kwamba naweza nikamsaidia kwa kipindi kigumu anachokipitia. Lakini pia mama mdogo, hapa ndani hatuna binti wa kazi. Kwa hiyo niliona anaweza akaja hapa akawa hata anasaidia kazi za ndani pia wakati tukiendelea kumsaidia na matatizo yake. Sasa sidhani kama kuna ubaya kwenye hilo mama mdogo.
Hapo nimekuelewa Siro. Ila sidhani kama mke wako ulimuelewesha hivyo.
Mimi hakuniambia hivyo kabisa, na ndio maana hata nilikasirika.
Basi mimi nafikiri mngeendelea kuishi naye kwa muda mfupi, muone tabia yake kwanza. Na kama tabia yake itakuwa ni mbaya, hamridhishwi nayo, Salma, si mtamfukuza? Ila pia kumsaidia mtu ni baraka. Kinachotakiwa hapo ni kufuata tu prosesi na kujua jinsi ya kuishi naye. Huyo binti si yupo?
Ndiyo yupo.
Basi muiteni nimuone na nizungumze naye.
Mariam, kuanzia hapo ndo tulianza kuishi na Siwa kama mfanyakazi wa ndani. Na kiukweli alifanya kazi zake kwa uaminifu mkubwa sana. Mpaka Aunty Salma mwenyewe akaanza kumpenda. Na walikuwa marafiki sana.
Aunty Salma ndo huyo mke wako sio?
Ya, ndo mke wangu.
Okay, tuendelee.
Sasa siku moja nikiwa natoka kwenye mizunguko yangu, Siwa aliniita. Siwa, niambie.
Anko, naomba nikwambie siri ambayo huifahamu. Ila naomba usinitaje kama mimi ndo nimekuambia.
Hamna shida Siwa, wewe niambie tu.
Tabia ya Aunty Salma sio nzuri. Anakusaliti. Na sio kwamba anakusaliti kwa wanaume, bali anashiriki ngono za jinsia moja. Tena kwa wanawake tofauti tofauti, ambao wengine unawajua kama marafiki zake.
Siwa. Hapana. Hebu naomba uache kumdanganya kwenye hili.
Hapana, sikudanganyi anko. Mbaya zaidi, hata mimi huwa ananilazimisha niingie kwenye dhambi zao. Lakini mimi nimekataa. Na imefikia hatua ananitishia kuniua ili nikubaliane naye. Na hata muda huu ninavyokuambia hapa, yupo chumbani na rafiki yake, wanafanya hichi ninachokuambia. Ila nakuomba usipaniki anko.
Haupo mwenyewe, ni wengi kama wewe, waliotendwa wakaumizwa kama wewe, mioyo ilivunjwa vunjwa, wakakata tamaa, ndugu wakawatenga, na leo ni mashujaa.
Baby, mimi naondoka. Si unajua ndio mida ya mume wako kurudi. Asije akanikuta hapa.
Kwani unamuogopa?
Lazima nimuogope, maana anaogopeka. Ila nakusisitiza tena, Salma, fanya unavyoweza, hakikisha unamuingiza binti yako kwenye mfumo, maana inaonekana fika yule binti bado ni kigosi kabisa na kanaonekana kana nyota.
Usijali Tatiana, we niamini.
Sawa, nakuamini.
Mume wangu, kumbe umesharudi. Mbona mapema sana leo? Afu hata hujaniambia.
Shemeji, kwema? Pole na uchovu. Kwa bahati mbaya umenikuta natoka, maana nimekaa muda mrefu nikikusubiri mpaka nikaamua kumwambia Auntie Salma nisindikize. Tutaonana kwa wakati mwingine. Bye.
Kwa hivyo ulikuwa unanisubiri ili nije nishiriki na wewe kwenye ushetani unaofanya na mke wangu, si ndio? Nisikilizeni nyinyi. Nimeshaambiwa kila kitu unachokifanya wewe na mke wangu. Na niwaambieni kitu. Hukumu yenu haina muda mrefu.
Siro, mbona unaongea maneno makali hivyo mbele ya mgeni?
Aunt Salma, ina maana mke wangu umeamua kufanya ushetani waziwazi? Unamwasi Mungu kweupe kabisa, si ndio? Sasa naomba niwaonye kitu. Kuanzia leo, wewe Tatiana, sitaki kukuona tena ndani ya hii nyumba. Na kingine, huyu shetani wenu siku mkisubutu kumshirikisha Siwa, kitu nitakachokifanya huyo shetani mwenyewe atashangaa. Na hiyo ndio itakuwa tiketi yangu ya kunirudisha gerezani.
Lakini wakati nikipambana kwa ajili yetu, ulikuwa ukijenga maisha mengine kisiri. Ulinisaliti.
Nilikwambiaje kuhusu siri yangu? Na wewe umefanya nini?
Lakini mimi sijamwambia kwa ubaya.
He. Kumbe ni kweli umemwambia eh? Ni kwa nini umefanya hivyo? Sasa nakuhakikishia, hii dunia utaiona ni chungu na utajuta wewe maisha yako yote, na dunia utaiona chungu, mjinga wewe.
Usilie Siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Haupo mwenyewe, ni wengi kama wewe, waliotendwa wakaumizwa kama wewe. Mioyo ilivunjwa vunjwa, wakakata tamaa.
Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa vita kubwa kati ya Siwa na Aunt Salma. Yaani mpaka ikafikia hatua Aunt Salma akamfukuza Siwa nyumbani. Nilipambana sana kumtafuta mpaka hii leo, bado sijampata. Kikweli Mariam, yani siamini kama nilikuwa nafanya yote hayo kwa mwanangu mwenyewe.
Siro, mimi sidhani kama saizi ni wakati wa kujilaumu. Tulale. Pakikucha tutajua nini tunafanya. Lakini tafadhali naomba kuanzia saizi usipokee tena simu za mwanamke wako.
Sawa Mariam, nimekuelewa.
Tuliahidiana mbele za Mungu, tukasema hakuna kitakachotutenganisha. Nikakupa moyo wangu wote, nikakuamini kuliko mtu yeyote.
Wewe mpumbavu nini? Kwa nini unatembea bila kuangalia mbele?
Samahani kaka, ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya? Yaani nimepoteza muda wangu pamoja na pesa yangu, alafu unaniambia bahati mbaya. Wewe ngoja nikuonyeshe.
Samahani, basi chukua hii.
Haupo mwenyewe, ni wengi kama wewe, waliotendwa wakaumizwa kama wewe. Mioyo ilivunjwa vunjwa, wakakata tamaa, ndugu wakawatenga, na leo ni mashujaa.
Nisha,
Abeka.
mbona asubuhi asubuhi alafu umesimama hapo? Alafu mbona Siwa harudi na mimi nataka kutoka? Hivyo vitu amefuata kwenye duka gani?
Yaani nilijua tu lazima utashangaa. Ila huyo ndo Siwa. Na hapa bado utaendelea kumjua kidogo kidogo.
Una maanisha hiyo ndo tabia yake, si ndio?
Siwa tokea amefika hapa hajawahi kwenda dukani na kuwahi kurudi. Na ukienda kumtafuta unamkuta kwenye majumba mabovu kama kawaida yake.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu, nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu, lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa na maumivu niliyokuwa siyajui. Tuliahidiana mbele za Mungu.
Wewe umenifanya nimeondoka bila kunywa chai. Kwani hivyo vitafuno ulivyofuata duka gani? Na mbona sivioni? Mkate, sijui sukari, viko wapi?
Nimeibiwa hela anko.
Eti ume nini?
Nimeibiwa huko hela.
Mwezi unanong'ona kimya, nyota zinacheza angani bila hofu.
Nafikiri zitakutosha. Nenda kajaribu then uje kupata breakfast.
Ninaota macho yangu yamefungwa, nyota usiku zimenipa mwanga.
Asante sana dada, na nashukuru sana kwa wema wenu, lakini mbona mnanifanyia wema kiasi hiki? Mimi niko sawa tu, wala sina shida yoyote.
Usijali, wewe ni kama tu mwenzetu na wala hakuna kikubwa tulichokufanyia. Sana sana tunastahili kukupa furaha na amani.
Upepo unashusha siri zake,
Asante na Mungu akubariki sana dada yangu. Hapa ulipotoa naomba Mwenyezi Mungu akuzidishie.
majani yanacheza kwa taratibu.
Basi ngoja nende chumbani nikabadilishe.
Karibu.
Nyota usiku zimenipa mwanga, kimya chenye sauti kinaniita kwa mbali.
Muna! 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 Muna!
Mariam, mbona una panic asubuhi asubuhi hivi, kuna nini?
Namtafuta huyu binti yangu wa kazi. Simuoni, yani nimezunguka nyumba nzima, simuoni. Nimeenda mpaka chumbani kwake. Hakuna chochote kinachomhusu. Ni kama vile ametoroka hivi.
Pole sana Mariam. Lakini vipi, kuna chochote labda ameiba?
Kiukweli sijui, maana mpaka saizi sijakagua chochote kile. Kwa hiyo sijui kama kuna chochote kabeba ama la.
Lakini kwa nini atoroke? Kuna ugomvi wote labda mlikuwa naye wewe na yeye?
No, mi sina ugomvi naye wowote ule. Na ndio maana najiuliza why aondoke bila kuniaga.
Pengine labda atakuwa amepata sehemu nyingine yenye maslahi mazuri zaidi. Lakini usio na wasiwasi, punguza kwanza mukari Mariam. Alafu mimi nitakutafutia binti mzuri. Na kwa kipindi hiki ambacho naendelea kutafutia binti wa kazi, nitakuwa nakusaidia kazi ndogo ndogo hapa nyumbani mpaka hapo utakapofika muda wa mimi kurudi nyumbani kwangu.
Nyumbani kwako?
Yeah.
Siro bwana, hebu acha utani. Nyumbani kwako wapi? Eh? Hapa saizi wewe ndio nyumbani kwako. Na mimi ndo mkeo, mama wa mtoto wako. Haya, unaenda nyumbani kwako wapi tena?
Wewe mbona umekaa hapa? Si tulikutuma dukani? Na mbona umerudi uniambie hivyo vitu viko wapi?
Sijanunua.
Hujanunua? Ina maana dukani unaenda kufanya nini? Aya, nipe hiyo pesa nikachukue mwenyewe.
Pesa nimeibiwa na ndio maana sijafika dukani.
Umeibiwa? Yaani kaka anakupa pesa uende dukani, alafu unarudi unaniambia umeibiwa? Haya, umeibiwa na nani mwenzetu?
Ni mkaka fulani hivi, mimi simjui.
Sasa sikia, leo mimi sitaki kuongea sana, ila utakula mchanga na kokoto. Shamba wewe.
Haupo mwenyewe, ni wengi kama wewe, waliotendwa wakaumizwa kama wewe.
Mioyo ilivunjwa vunjwa, wakakata tamaa.
Wow, umependeza kaka.
Asante sana dada yangu. Lakini yote haya ni kwa sababu tu ya wema wako. Mungu aendelee kubariki sana. Na vipi ndugu yangu, ina maana mpaka sasa hivi hajarudi bado? Kwa sababu nina hamu sana ya kumuona. Angalau pia na yeye nimpe shukrani kwa wema ambao amenitendea.
Kiukweli hajarudi mpaka sasa, na wala simu zangu hapokei. Sana sana tu kaishia kuniblock kabisa. Ila tuachane na hayo. Nataka kujua wewe ni nani na kipi hasa kilichokufanya mpaka umefika hapa?
Mimi bwana, mimi naitwa Abduli. Naitwa Abduli na nimefika hapa kwa sababu tu ya matatizo. Kama unavyojua binadamu tena tulivyo, kuna kupanda na kushuka. Dada, mimi nilikuwa na uwezo mkubwa tu kama nyinyi hivi mlivyo. Nilikuwa na mabiashara yangu, nilikuwa na nyumba za kuishi, lakini vitu vyote hivi vimepotea. Na vimepotea baada ya mke wangu kuamua kunidhulumu. Kiukweli alibadilisha kila kitu, vikawa kwenye miliki yake, nami akanifukuza nyumbani hivi unavyoniona. Sasa sikuweza kufanya chochote kwa sababu ya yeye alikuwa ameshaniwahi tayari. Kwa hiyo hapo ndo chanzo cha umaskini wangu. Ndio maana unaona sasa hivi hapa nilipo sina sehemu ya kula wala sina sehemu ya kulala.
Da, pole sana Abduli. Na hujachukua hatua yoyote ile?
Hapana. Mimi sijafanya chochote kwa sababu sasa hivi sina msuli. Sina msuli wowote ambayo naweza nikautanua mimi nikapambana naye. Masozi yangu ni ndogo sana. Na kama unavyojua, yeye sasa hivi tayari na fedha zile ambazo amenidhulumu, na mimi hali yangu ndo kama hii ambayo naiona. Kwa hiyo mimi sitaki kutafutia matatizo. Acha tu nimwachie Mungu mwenyewe ataamua. Itakavyokuwa na iwe tu hivyo hivyo. Mungu mwenyewe atafanya bwana.
Usijali, lakini mimi nina imani kila kitu kitakaa sawa na mali zako zote zitarudi.
Sawa.
Ninauliza, je, kuna mwisho wa amani?
Nini mzee?
Hivi kwa nini unakoroma namna hiyo? Mpaka mwenzako anashindwa kulala usiku mzima. Hebu amka huko.
Sasa hapa anayekoroma ni mimi ni wewe? Usiku mzima nakusikia tu hoho. Mimi hata sijui kujisikia nikikoroma. Mkoromaji ni wewe. Hao ndio maana halisi ya nyani alioni kundule.
Hebu tuachane na hayo. Na vipi kuhusu Siwa? Maana uliniambia kwamba umepata namba ya binti wa mfanyakazi wa Mariam na mpaka sasa hivi hujanipa mrejesho wowote. Ilikuwaje?
Ni kweli yule binti nilijaribu kumtafuta, lakini hapatikani kabisa. Nimemtafuta zaidi ya mara 5 sikumpata. Ila mzee, hivi huu mpango unaoupanga, ikitokea labda Abduli ameujua akafahamu kabisa unataka umchukue mtoto wake na ukamuue, unadhani atajisikiaje?
Kiukweli atajisikia vibaya sana, tena zaidi ya sana. Na lakini nikwambie kitu kimoja, mafanikio Sio kitu rahisi kama unavyofikiria. Mafanikio ni njia ngumu sana, na pesa sio rafiki wa huruma. Pesa inataka uwe na moyo mgumu kama chuma. Usizani ni rahisi rahisi tu.
Sawa mzee, mimi nilikuwa nauliza tu, ila wache kukoroma.
Unakwenda?
Wewe unakuuliza mimi naenda wapi? Sikiliza wewe. Mimi sija hapa kwa sababu yako. Nakuja kwa sababu dada yako huko ndani. Kwa naomba uwe na adabu.
Wewe ndo hauna adabu. Hivi unawezaje kulazimisha kuingia kwenye majumba ya watu ukiwa hujaruhusiwa?
Wewe unajichukuliaje? Wewe. Kaa pembeni.
Upepo unashusha siri zake, majani yanacheza kwa taratibu. Ninauliza, je, kuna
Una shida gani?
Tatiana, hilo ni swali gani ambalo unaniuliza? Ina maana mimi kuja kwako ni kosa mpaka unaniuliza kwa hasira kiasi hicho?
Nisikilize wewe. Kukupa penzi siku moja haijamaanisha kama nimeshakuwa mpenzi wako. Sasa sitaki mazoea ya kijinga nyumbani kwangu. Kunijia muda wote unaotaka wewe. Nitakudhalilisha.
moyo wangu unaruka,
Mbona kama sikuelewi? Wewe juzi ulinipa penzi kama nani?
kila pumzi ni zawadi.
Nilikupa penzi ni kwa sababu ya pombe. Na pombe ilivyokata tu na hisia zangu juu yako zikaisha muda ule ule. Kwa hiyo sitaki mazoea ya kijinga na wewe.
Wewe unadhani mimi naondokaje kirahisi kiasi hicho?
Nyota usiku zimenipa mwanga, kimya chenye sauti kinaniita kwa mbali. Nyota usiku, moyo wangu unaruka.
Unajua ni kwa nini nimekuita hapa leo? Nina shida na naomba unisaidie haraka iwezekanavyo.
Ni shida gani
Unamkumbuka yule binti yangu wa kazi niliokupa kazi ya kumaliza? Leo ametoroka nyumbani. Na mbaya zaidi ni kwamba ana siri zangu nyingi sana. Sasa sijui huko alikokwenda kama anaweza akafunga mdomo wake.
Mariam? Kwa hiyo hapo nataka nifanyeje?
Nataka umtafute. Na ukimpata nitakupa 500,000. Na hiyo sizungumzii kwamba umfanye chochote. Hapana. Nataka tu umtafute, umpate. Basi.
Yaani ninachojaribu kukiwaza, nitaanzia wapi kumpata ikiwa sijui mwelekeo wake wowote? Sawa, nitajaribu kuifanya hiyo kazi yako, lakini na mimi na shida, natamani unisaidie.
Shida gani?
Dakika moja.
La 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 na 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 na.
Momo, iwe mwanzo na mwisho kuruhusu watu kama kuingia ndani kwangu.
Mimi nilimzuia usiingie, yeye kang'ang'ana mara naenda kwa mpenzi wangu.
Wewe kusikia mimi na mpenzi kwenye maisha yangu? Niondolee uchulo bwana.
Safari yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu.
Kondo, nimekuita hapa ili nikupe kazi niliyokupatia, lakini sio wewe unikutanishe na watu wengine.
Mariam, mimi nadhani tushakubaliana nitafanya kazi yako. Tutamtafuta huyo binti na tutampata. Lakini ningekuomba msikize kwanza huyo mzee, kwa sababu yeye anakufahamu. Bila shaka hata wewe unamfahamu.
Sina muda wa kumsikiliza yeyote kati yenu, hasa hichi kiumbe hapa. Nimeshasema nilichotaka kukisema. Kwa hiyo hili swala lipo juu yako. Uifanye kazi yangu au uache. Nadhani namba yangu unayo. Ukimaliza kazi yako utanipigia nikuletee pesa yako.
Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu, lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa na maumivu niliyokuwa siyajui.
Siro, ulikuwa wapi? Na mbona ulikuwa upokee simu zangu?
Kuna dharura ilijitokeza kwa ikasababisha nishindwe kupokea simu zako kabisa.
Ni dharura gani hiyo mume wangu iliyokufanya usipokee simu zangu? Na unajua fika umeniacha na mgeni wako hapa na ni mgonjwa. Angezidiwaje? Mimi ningemlilia nani sasa?
Pole sana mke wangu, lakini ndio hivyo tu, ni dharura ilinikuta nikawa nimebanana kiivo. Lakini pia nina safari pia, natakiwa kusafiri.
Unasafiri? Na ni lini?
Yaani hapa sina muda wa kupoteza. Kwa hiyo nimekuja tu kuchukua nguo zangu ili niweze kuondoka. So naomba unielewe tu.
Mume wangu, mbona unanisurprise hivyo? Kuna shida gani baba?
Hamna shida yoyote mke wangu, lakini ni dharura tu imejitokeza. Kwa hiyo naomba unielewe. Lakini hata hivyo mbona mimi nakuelewa tu mke wangu. Na wewe naomba ujitahidi kunielewa hivyo hivyo.
Nilidhani wewe ndiye mwisho wa safari yangu. Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu.
Yaani wewe unajiona mjanja lakini huna kitu kabisa.
Sasa mbona kama lawama? Haya, kwa nini unasema hivi?
Yaani haiwezekani binti anakuja hapa anaongea shiti, unamwangalia kabisa mpaka anaondoka. Unashindwa kumtuliza, hakusikilize au mtulivu, unashindwa. Alafu unajitia kijana shupavu. Kijana gani farafara kama wewe hivi? Yaani umenizalisha hata bora hata usingeniita. Usingeniita mimi hapa.
Afwe mzee. Kwa mimi pale kosa langu nini? Kosa langu ilikuwa ni nini pale? Aya, wewe mbona hujamsimamisha akusikilize? Mbona hujamnyamazisha akusikilize? Si umesema yule ni mke wa mwanao? Aya, umeshindwa nini kumnyamazisha? Ulikaa kimya kama umuoni vile, mdomo bwaja. Alafu nakuja kunilaumu mimi sasa hivi. Nisikilize. Kazi yangu ilikuwa ni moja, kukutanisha naye tu.
Nilifanya kazi yangu. Haya, kingine ulitaka nifanyeje hapa?
Acha kujitetea tetea, unajitetea tu bure. Wewe umenizalilisha tu basi. Kubali.
Umejizalisha mwenyewe. Tena mimi sitaki milawama lawama. Nitakuja nikupigie mawe nikimbie bure hapa. Na kama vipi kazi yako sitoifanya? Basi sitaki mambo ya lawama. Tagairi kufanya kazi yenyewe.
Ha? Chineke, mama Janara hapa. Gairi, acha utakufa maskini, acha. Imani mimi na watu wenye akili timamu. Wanajielewa. Sio kama wewe falafala tu hivi. Nina watu ambao wanaweza kanisaidia, nikawa tajiri mimi. Acha wewe maskini, utakufa maskini. Utakufa maskini nakwambia.
Toka huko. Alafu nishagundua utakuwa mchawi wewe.
Lakini sio sawa Siro. Mbona uniambie unakwenda wapi? Unarudi lini? Na mbona umechukua nguo zako zote? Usiniache.
Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu,
Unajua Aunt Salma, siamini kama ni wewe ndio unabembeleza hivi.
lakini nyuma ya tabasamu lako
Wewe umewahi kuniambia nikatafute kazi nikapambane ili niepukane na maisha ya kulelewa. Au umeshasahau?
kulikuwa na maumivu niliyokuwa siyajui.
Lakini sikumaanisha uondoke kwa staili hii Siro.
Kuna majeraha yanapona, lakini alama hubaki milele.
Ulitaka niondoke kwa staili gani Aunt Salma? Nisikilize vizuri. Nimeshampata mwanamke nilikuwa namtafuta. Lakini pia nimeshamjua mtoto wangu. Na naamini na wewe unamfahamu. Kwa hivyo nadhani ni wakati sahihi kwenda kuanza maisha mapya na familia yangu. Yaani mama na mtoto wangu.
Kuna mapenzi yanaisha, lakini somo lake hubaki daima.
Siro, usinifanyie hivyo, nakupenda.
Nilikupenda kwa moyo safi, nilikutunza kwa nguvu zangu zote. Leo nakuachia kwa amani, na maisha yangu namkabidhi Mungu. Oh, oh. Leo unaona thamani ya nyumba uliotaka kuivunja kwa mikono yako. Nilitamani kusikia maneno hayo zamani, kabla ya moyo wangu kuvunjika vipande, kabla ya ndoto zetu kuzikwa.
Habari yako kaka?
Ah, nzuri, unaendeleaje?
Mimi sasa hivi sijambo. Namshukuru Mungu niko sawa kabisa. Bila shaka wewe ndio baba mwenye nyumba ambaye ulinisaidia.
Yes. Mimi ndo nilikuokota na kukuleta hapa nyumbani kwangu. Lakini nafurahi sasa kuona unaendelea vizuri.
Namshukuru Mungu niko sawa.
Lakini mimi natoka, nitarudi nadhani kama baada ya siku mbili tatu. Nadhani nitakukuta tutaongea vizuri.
Kaka, lakini mbona hata hatujazungumza chochote? Kwa sababu hata mwenyewe pia nilikuwa nataka nitoke, nilikuwa nataka niondoke, ila tu nilikuwa nakusubiri wewe angalau uje nikuone tuzungumze, nikushukuru pia kwa wema ambao umenifanyia wewe na shemeji.
Hapana. Sidhani kama ni vizuri uondoke bado haujarecover. Mimi nadhani uendelee kukaa. Utakapokuwa na afya nzuri unaona sasa umekaa sawa, unaweza ukaondoka na utanipigia simu kabla ya kutoka. Utanipigia simu. Lakini sitamani kabisa uondoke ukiwa hujawa sawa. Hakikisha unapona, unakuwa vizuri, alafu ndo utaondoka.
Basi sawa brother, mimi nikutakie tu safari njema uko uendako, ufike salama na uweze kurudi salama pia.
Okay, na nyie mbaki salama.
Nilidhani wewe ndiye jibu la maombi yangu, lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa na maumivu niliyokuwa siyajui.
Hey. Nini? Etinisha, Siwa, mnagombania nini?
Hakuna shida anko.
Hakuna shida. Yaani inakuwaje hakuna shida alafu nawakuta mnagombana? Nataka kujua ni kitu gani kinawafanya mpaka mnagombana.
Hakuna shida yoyote anko. Samahani.
Wewe, samahani. Yaani unaposema samahani unamaanisha kwamba wewe ndo una shida, si ndio? Wewe, mnagombania nini hapa?
Huyu Siwanya ana tabia mbaya. Mimi nimeenda dukani na arudi na mkuta uko ndani na mwanaume. Nilipowasema akaanza kunitukana, wakanichanganya na hiyo kijana, wakanipiga. Yaani
Na huyo kijana yuko wapi?
kila amekimbia.
Anko.
Pumbavu wewe. Sasa nisikilize. Hukuja hapa na chochote. Zaidi ulikuja na haya matambara yako na sijui ni mastili waya, sijui ni manywele. Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi sitaki kuona pua, sikio wala macho yako yaking'ang'aa kwenye nyumba yangu. Haya, ondoka.
Ondoka.
Lakini anko.
Wewe nitakupasua sasa hivi. Ondoka.
Usilie Siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na Siwa, odugala na bwiwa, omushinda na Siwa, okumbala na kiwa. La la la. Haupo mwenyewe, ni wengi kama wewe waliotendwa wakaumizwa kama wewe, mioyo ilivunjwa vunjwa, wakakata tamaa,
Hutaki kulia, hutaki kulia dadangu. Unataka sasa hivi ni kwamba Mungu aendelee kukupa uvumilivu tu,
ndugu wakawatenga, na leo ni mashujaa.
na mimi naamini ataisha tu yote haya, kwa sababu ilikuwa inakuonea huruma sana. Ila pole dadangu.
Inawezekana mimi ni mwanamke mbaya kuliko wote. Eh? Lakini kwa nini aliamua kuishi na mimi? Eh? Ina maana alifuata pesa zangu na si mapenzi ya kweli. Mbona mimi nilimpenda bila kuangalia kitu chochote?
Tuliahidiana mbele za Mungu,
Leo hii ameamua kuniacha na kwenda kuishi na mama wa mtoto wake.
tukasema hakuna kitakachotutenganisha.
Kweli Abduli ameniacha, bado nampenda.
Auntie Salma, duniani kila kitu kinakuja na kupita, hivyo hutaki kulalamika sana, kwa sababu hata haya pia yatapita na mwisho wake. Ipo siku Mungu atakubariki na furaha yako tu. Anyway, mimi nafikiri sasa hivi ni kuacha upumzike kidogo, nenda kuchemshie maji ya vuguvugu uweze kunywa ili angalau mwili wako ukae sawa. Lakini pia baada ya hapo nitakuja kumasaji kichwa ili uweze kuyasahau mambo yote ambayo yametokea. Sawa?
Naumia mimi Abduli.
Hapana, usiumie, hayo ni ya kawaida kabisa. Yatapita mamangu.
Nilitamani kusikia maneno hayo zamani, kabla ya moyo wangu kuvunjika vipande, kabla ya ndoto zetu kuzikwa, kabla ya imani yangu kujeruhiwa. Nimejifunza kuishi bila wewe, nimejifunza kutembea kwenye majeraha, nimejifunza.
Siwa, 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 siwa semingonade, siwa pole, siwa, siwa kapambe kate. Usilie siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami.
Unanikumbuka?
Timana siwa
Ndiyo,
Nani?
odugala na bwiwa omushinda na
uliyenichapa siku ile pale kwenu.
Ah, wewe mbona unapenda kuunganisha unganisha mambo?
siwa.
Ulinichapa siku ile kwenu. Pale sio kwenu. Yaani maanake pale ni kwangu mimi. Ile ni nyumba ya kwangu. Sema uliyenichapa siku ile kwako. Yaani maanake kwangu, sio kwako wewe, kwangu mimi. Ile ni nyumba yangu. Alafu mbona unaonekana unazurura zurura tu unahangaika, na nguo hiyo hiyo kila siku nikikutana na wewe. Inakuwaje? Una kwenu wewe?
Mimi sina kwetu.
Huh? Unaitwa nani?
Naitwa Siwa.
Unaitwa Siwa. Ase, mimi ningeweza kukusaidia sehemu ya kuishi. Tena sehemu salama kabisa, ungelala, ungepumzika vizuri tu. Ah, lakini nikikuangalia unaonekana kabisa wewe mbea mbea, afu na mdomo mdomo. Ina maana wewe unaweza ukaniharibia mimi kwa mke wangu. Sasa watu kama nyinyi bwana hatuwezai kuwasaidia kirahisi. Kwa hiyo tu nikutakie mazunguko mema. Chapa lapa.
Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na siwa odugala na bwiwa omushinda na siwa.
Shem, vipi? Mbona nakuta muda mrefu sana na umenikalia kimya? Vipi, kwani bado umenikasirikia?
Hapana, siwezi kuendelea kukasirikia. Nadhani ni mawazo tu na haraka nilizokuwa nazo.
Mimi nilikusimamisha tu shemeji yangu nikusalimia, maana ni muda mrefu sana hatujaonana tangia ulivyonifukuza nyumbani kwako mpaka leo hatujaweza kuonana tena.
Okay, nashukuru kwa salamu, lakini mpaka sasa hivi mpo huru kwa sababu mimi kule nishahama tayari. Kwa hiyo unaweza ukarudi tu mkaenda kuendelea na mambo yenu.
Shem, mimi mbona mambo hayo nimeshaachana nayo muda mrefu sana, na pia nilimshauri mke wako achane nayo mambo kabla sijagombana naye.
Ina maana Tatiana, wewe na Aunt Salma mligombana?
Ndiyo tumegombana, na ugomvi wetu mkubwa baada ya kumfumania na mume wangu tena ndani kwangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia Aunt Salma siku zote alikuwa ananisaliti, si ndio?
Shem bwana, unajua sisi wanawake ni wajanja sana. Tunaweza tukatumia hata dakika 5 za kusaliti hata na mdogo wako, na usijue chochote. Hata hivyo usaliti ndo asili yetu tangia enzi ya Adam na Hawa. Hivyo kama umeamua kumwacha, hongera. Huo ndo wanaume.
Chila. Ndugu yangu, huonekani au siku hizi umeshaacha zile biashara zetu za kuuza mayai?
Nimeacha wapi? Nafanya lakini sio kwa kiwango kile. Yaani sasa hivi nikichukua tray moja au mbili, zikisha namshukuru Mungu. Na vipi wewe, mbona umependeza hivyo? Hadi kilabuni huonekani.
Mimi nipo bwana, ndugu yangu. Sema siku hizi nimeachana kidogo na mambo ya kilabu, si unajua? Siku Hizi maisha yamebadilika. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi wa casino, clubs mbalimbali za hapa mjini. Unajua na levels zinapanda kila siku.
Haya bwana, yani kiukweli mimi natamani nijue chimbo ambalo unachimba na mimi nije nichimbe. Maana maisha yamekuwa magumu kinoma.
Chila visima vingine ndugu yangu huviwezi, vina kina kirefu. Kwa hiyo inahitaji kidogo uwe mtundu mtundu, unajua. Lakini hem, tuachane na hayo. Kiukweli yani nina shida sana. Na nilivyokutana na wewe hapa, naamini shida yangu imeisha.
Shida gani hiyo Malkia? Hem, niambie.
Kiukweli nina shida sana na mdada wa kazi. Yaani unajua nilikuwa nakaa na mdada wangu pale, lakini ameondoka, so nahitaji mdada mwingine.
Sawa bwana, mimi niseme ushampata. Ila wewe unachotakiwa ni uniambie tu nimlete wapi. Maana nyumbani kwako siku hizi sipajui.
Aha, sawa. Sasa nyumbani unaona hivi, ukishuka moja kwa moja, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, pale pale ndio nyumbani.
Yaani kumbe pale. Basi hilo limeisha.
Haya haya.
Bwana sio bwana. Wewe jamaa una nini?
Vipi bwana Michael?
Una nini wewe jamaa?
Kwa nini?
Mbona kila ninapokutana na yule binti na wewe umo? Ushaanza kukawinda nini unakaa fukuzia au?
Kabinti gani yako bwana Michael?
Ile story niliyokupa binti ambayo alikuwa amelala kwenye ukuta wangu nikamchapa. Sasa leo wakati natoka hivi juu nakutana naye anazurura tu mtaani. Nikasema huyu binti vipi? Nikamuuliza, wewe unaishi wapi? Kwani huna kwenu? Akaniambia bwana, mimi sina pa kwenda, sina sehemu yoyote, nipo tu. Nikakaangalia, nikakazumu, kukaangalia, nikagundua kana muonekano wa umbea fulani, alafu kajeuli. Nikasema huyu nikimsaidia huyu inaweza kala kwangu. Nikaamua kukatupilia mbali, nikakapotezea. Sasa nashangaa nafika hapa nawe tena huyo umeibuka. Nikasema ndugu yangu sio kama ndo hiyo unaunga doti.
Bwana Michael, unajua hawa mabinti wana shida sana. Na kitu kizuri ukikutana naye, bora ukamsaidia kwa chochote ulicho nacho. Unajua mpaka Mungu amekuwa akiwakutanisha hivi. Manake Mungu mwenyewe anajua msaada wa yule binti huko mikononi mwako. Kwa hiyo unapokutana naye inabidi ufanyeje? Ujaribu kumsupport kwa chochote ulicho nacho. Kwa sababu bwana Michael, nakwambia kitu. Yaani kuwasaidia watu wenye uhitaji wakati mwingine ni baraka, rafiki yangu.
Sawa, mimi nadhani ushauri wako ni mzuri na naamini next time nikikutana naye basi nitampa huo msaada, kwa sababu uzuri kashanitajia na jina lake. Kwa alivyonitajia jina na mimi nikikutana naye nitamuita bwana, nitakusaidia. Kwa kweli umeongea vitu vya point sana.
Aisee, mmeongea mengi. Yaani mpaka majina mmetajiana. Kama kwambia kanaitwa kanani?
Ana jina moja hivi, jina la Kibantu, jina la Kiafrika sana, yani kama la kiasili. Kalisema kinaitwa nani? Siwa.
Michael. Umesema anaitwa nani?
Siwa, vipi?
Hebu ngoja Michael. Huyo binti umekutana naye wapi?
Nimekutana naye hapo hapo Magengeni hapo. Kuna mtaa fulani hapo juu hapo kumechangamka. Ndio nikutana naye. Hapo juu tu muda si mrefu.
Haya magenge ya mbele hapa.
We binti, we binti we, vipi? Mbona umelala hapo? Una shida gani? Kuna usalama au unaumwa?
Hapana, siumwi, ila nina shida.
Okay. Mimi naitwa Mr. Mambo, bingwa la kusaidia watu wenye shida. Haya, una shida gani?
Sina pa kuishi na ninatafuta kazi pia.
Sasa wewe ulivyo mchafu hivyo, nani atakupatia kazi? Labda kazi ya ubanda mama ntilie. Unaitwa nani?
Naitwa Siwa.
Siwa. Siwa, yaani baba yako anaitwa nani?
Anaitwa Abduli.
Du. Kumbe familia bwana. Nyanyuka tuondoke nyumbani. Tuondoke. Tuondoke nyumbani.
Odi.
Karibu sana madam.
Karibu mama mdogo.
Asanteni sana. Wazima?
Wazima.
Aunt Salma. Mimi nafikiri nikuache uzungumze na mgeni kidogo. Mimi nipo chumbani.
Sawa. Karibu mama.
Huyu kijana ni nani? Mbona anaonekana mstaarabu sana?
Aliletwa na Siro hapa. Anasema alimukuta huko. Kwa hiyo ndo nipo naye hapa toka Siro alivyoondoka. Namsaidia saidia chakula na mambo mengine madogo madogo. Ingawa alisema kwamba ataondoka, ila mimi nimemzuia. Si unajua tena mama, nyumba kubwa hii bila mwanaume, mimi naogopa kukaa peke yangu.
Ulishawahi kumuuliza historia yake?
Yes. Historia yake kiukweli inasikitisha sana. Hana pa kukaa, hana ndugu, hata pakula pia. Na ndio maana nilimsihi zaidi aendelee kukaa hapa.
Sasa mimi nakwambia ukweli mwanangu Salma, huyu mwanaume Mungu amemleta awe mume wako. Yaani mimi sioni kama kuna sababu ya kumzungumzia Siro tena wakati mwanaume wako unaye yumo humu ndani. Hapo mimi naona kinachobaki ni namna tu ya wewe kuhamisha hisia zako kwake.
Mama mdogo bwana.
Kweli mimi nakwambia.
Usiukataze moyo kupenda tena, wenda Mungu amepanga usimame tena. Wewe ni
Sasa unaenda wapi? Wewe kaa tulia hapo, nisubiri nenda kutafutia chakula uje ule ushibe. Sawa familia?
Sawa.
Angalizo, usitoke bila maelekezo yangu. Tumeelewana? Kama hujaelewa sema nikuandikie kibango hapo. Sawa sawa?
Sawa, nimekuelewa anko.
Nashukuru.
Siwa!
Siwa, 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 siwa semingonade, siwa pole, siwa, siwa kapambe kate.
Usilie Siwa, machozi yasianguke chini. Siwa vumilia, dunia itakulipa mami. Omutima na Siwa odugala na bwiwa.